Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Ni muujiza mtume.
Aha.
Binti hapa kwa miaka 4 alikuwa anasumbuliwa na uvimbe kwenye ziwa upande wa kushoto.
Ndio.
Baada tu ya maombi sasa nagusa ule uvimbe, hamna tena.
Tafuta uvimbe mama. Tafuta vizuri minya.
Hamna.
Hamna uvimbe. Miaka mingapi?
Miaka 4 na miezi 6.
Walikwambiaje madaktari?
Na uvimbe.
Nani amekuponya? Njoo.
Yesu.
Haya, haraka haraka. Mama yako.
Nimefurahi.
Umefurahi? Hii ni nani yako mama?
Mwanangu wa kwanza
Uvimbe ulikuwa wapi?
hapa.
Hebu mtazidi kutafuta.
Hamna. Hamna.
Na wewe leo umepokea kwa jina la Yesu Kristo.
You too have received today in the name of Jesus Christ.
Nani mtenda miujiza? Neema iwe juu yako, usionewe tena. Mwanamke nawe pokea baraka Jesus name.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea?
Ni muujiza mtume. Mama huyu kwa miaka 4 mtume alikuwa hawezi kutembea bila hii walk support.
Ndio. Miaka 4 anatumia hiyo.
Miaka 4 mtume anatumia hii walk support kumsupport yeye kutembea.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi mama ameinuka, amechukua hatua na anatembea vizuri.
Pigia Yesu makofi mazuri. Miujiza kila mahali.
Miracles everywhere.
Apostle, kuna kitu kimetokea hapa.
Nini kimetokea pale?
Ni muujiza mtume.
Ndio.
Kijana hapa kwa mwezi mzima alikuwa anasumbuliwa na tatizo la mguu.
Ndio.
Akawa hawezi kutembea, akawa anatembelea hili gongo.
Aha.
Sasa hivi baada ya maombi ametoka kule mpaka hapa anatembea bila gongo.
Njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Yesu Kristo amekuponya. Usiteseke tena na iwe nuru kwako.